Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Machi 19, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na bado corona inaendelea kuitikisa dunia. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia Ligi Kuu England EPL. Hatimaye maamuzi juu ya hatma ya ligi na michuano mbalimbali nchini England yamefikiwa na sasa hakutakuwa na mchezo wowote wa soka kabla ya Aprili 30 kutokana na hofu ya kuenea kwa virusi vya corona. Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison amekiri kushangazwa na zawadi mbalimbali za fedha na bidhaa anazozipata kutoka kwa mashabiki wa Yanga karibia kila mechi anayocheza tangu asajiliwe klabuni hapo. Morrison amesema anafahamu kuwa aina yake ya ushangiliaji, namna yake ya kuchezea mpira, kiasi cha kuambiwa kuwa anapaa juu ya mpira inawavutia wana Yanga, ndiyo maana wanamtunuku zawadi kede kede. Aidha, ameongeza kuwa anaiheshimu ajira yake ya sasa ndani ya klabu ya Yanga, hivyo yote yanayozungumzwa kuhusu kwenda kwake Simba ni uzushi. Karibu katika mahojiano haya maalum na mchezaji huyo katika kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani.
I would like to say thanks to the supporters and everyone at Yanga for accepting me and welcoming me in their home.
Ningependa kuwashukuru mashabiki na kila mmoja ndani ya Yanga kwa kunikubali na kunikaribisha.
I've also heard all these things, but the fact is I'm here to play for Yanga, and I signed a contract with Yanga.
Pia nimesikia kuhusu hivi vitu, lakini kiukweli mimi nipo hapa kuichezea Yanga na nimesaini mkataba na Yanga. Na hivyo ninachokifanya sasa ni kuweka malengo yangu na kutilia mkazo ili kuona ni namna gani naisaidia Yanga.
So what I'm doing now is trying to focus and concentrate on whatever I can do to help the Yanga club.
Na unajua huu ni mpira, hivyo watu wanasema chochote wanachokitaka na wanasema vyovyote wanavyovijua.
And you know, it's football, so people will say whatever they want.
Lakini kwa mimi na wanayanga wanajua bado nina mkataba nao, na ninachokifanya sasa ni kutia mkazo katika klabu yangu ya Yanga.
They can say whatever they think they know. But for me and Yanga people, you know, I've got a contract with them.
Hivyo sina cha kufanya kwa Simba au klabu yoyote.
So all I'm doing now is concentrating on Yanga. So there's nothing like I've got something to do with Simba or any other club. When I was in Orlando Pirates, I learned a lot of things from some of my mates like Rakhale, Skudu, a lot of them, Lodge.
Pindi nilipokuwa Orlando Pirates nilijifunza vingi kwa wachezaji wenzangu kama vile Lakale, Skudu na wengine wengi kama Lochi, na nilijifunza vingi kuhusu mitindo ya uchezaji.
I learned a lot of the style of play from some of these guys.
Hivyo hili ni jambo mojawapo walilonifunza, na nafikiri nina vingi vya kuonesha, lakini kwanza tunahitaji kufunga magoli mengi, halafu mengine yatafuata.
So this is one of the things that they taught me. They taught me a lot of things, but this is one of them. And I think I've got a lot more that I can show, but we just have to maybe get more goals, then the other things can follow.
Najua wanapenda ninavyofanya na mimi pia nataka kufanya zaidi kwa ajili yao, kwa sababu wanakuja uwanjani kufurahia.
I know they like it, and I also want to do more for them because they come to the stadium to have fun, enjoy.
Kwa sababu wanakuja uwanjani kufurahia.
I've been in DRC, in South Africa. I didn't see these things. My first game in Singida, after the game, the supporters were calling me here and there, and I was thinking that they just want to take pictures with me.
Niliishi DRC na Afrika Kusini, lakini sijawahi kuona vitu hivi. Mchezo wangu wa kwanza mkoani Singida, baada ya kuisha tu mashabiki waliniita na nilidhani wanataka nipige nao picha, lakini nikaona mmoja wao amenisogelea karibu na akanipa 10,000, 5,000, mara 10,000 tena, na nilifikiri ni utani.
This one comes, he gives 10,000, 5,000, 10,000, and I thought it was a joke, only for me to get into the dressing room and check the money, and I saw that it was around 300 to 500,000, and I was so surprised, and I didn't know how much that 500,000 is because it was my first week here in Tanzania.
Hivyo nikaenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo na kuangalia, ilikuwa ni kati ya 300,000 mpaka 500,000 hivi, na sikujua kiasi chote kwa ujumla ni shilingi ngapi, kwa sababu ilikuwa ni wiki yangu ya kwanza Tanzania.
So when I came home, I checked the money and it was very huge.
Hivyo nilivyorudi nyumbani nikaangalia ile hela, ilikuwa ni 500,000 na ushee hivi.
500,000 is a lot. So I was very happy to experience that, and it wasn't that alone.
Hivyo nilifurahi sana kukutana na hilo, na ikanifanya nisijihisi mpweke hata katika uwanja mkubwa.
Even at the big stadium, after the game, they give you money, they give you, some of them even draw their clothes to you, like take it.
Baada ya mechi wanakupa pesa, wanakupa na wengine wanakusogelea na wanakupa mkono, na mara nyingine huwa wanakufanyia vitu vya kushangaza. Na muda mwingine tukisafiri, basi letu huwa linasimama na kusalimiana na watu.
They do amazing things. Sometimes we are traveling and the bus will stop on the way.
Mara ya mwisho tulivyoenda Namungo nilipewa kuku wanne na mashabiki.
Last time when we were coming from Namungo, I came home with about 4 chicken from the supporters.
Hivyo hivi fikiria, mashabiki wanakusubiri barabarani na wanakupa kuku. Kiukweli nilishangaa sana.
Imagine, they stop you on the road.
Pia sijazungumzia chakula.
They stand on the road waiting for you.
Maana mara nyingine huwa nikitoka nje huwa wananipa chakula.
When you get there, they give you chicken, goats.
Hivyo mashabiki wananifanya nistaajabu sana.
I was so surprised. And not to talk about the food. Like when we go out there, they give you food, they give you things. You don't even buy anything. So with the supporters, they really amaze me.
Bernard Morrison huyo akihadithia namna ambavyo anapewa mazawadi kede kede na mashabiki wa klabu ya Yanga. Nakumbuka Simon Msuva aliwahi kukabidhiwa zawadi ya kiroba cha mchele. Hiyo ndo raha ya soka la Tanzania. Bado kuna nani kwambie tu kwamba mahojiano kwa urefu kabisa ya Bernard Morrison utayapata kesho saa 1 jioni kwenye kipindi cha Yanga TV hapa hapa ndani ya Azam Sports 2. Mengi kuhusiana na yeye ameyaeleza humo. Bado kuna haja ya kuendelea kutolewa elimu kuhusiana na mlipuko wa virusi vya korona ambavyo ulimwengu mzima unahangaika kutafuta tiba yake. Baadhi ya watoto mtaani wanaamini pengine wao sio sehemu ya watu wanaotakiwa kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Mwandishi wetu Masudi Lihenye anakuja na simulizi zaidi.
Ni makutano ya barabara ya Uhuru na Msimbazi jijini Dar es Salaam, eneo la Kariakoo, eneo ambalo linasifika kwa wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wakati na wafanyabiashara wadogo almaarufu kama wamachinga. Eneo hili la Kariakoo lina majengo mawili ambayo ni makubwa na yana sifa kubwa sana. Jengo la kwanza ni jengo la Msimbazi ambao ni makao makuu ya Simba Sports Club, lakini jengo la pili ni jengo la Jangwani ambalo ni makao makuu ya Yanga. Maeneo mawili haya ni maeneo ambayo yana sifa kubwa katika upande wa soka hapa nchini. Maeneo mengine ambayo soka huwa linazungumzwa katika vijio vya kahawa, soka huwa linazungumzwa kipindi hiki ambacho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Je, wapenzi wa soka wataendelea kuzungumza soka, wataendelea kuzungumza wachezaji wanaowapenda?
Sababu nikimuona Mwamba Lusaka akiuchezea mpira pale, ukimwona Nosa, ukimwona mtoto wa Msumbiji pale pembeni, ukija kumkuta Mkude katikati, baba watu wanapotea.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavimisi mashabiki wa Yanga kutoka kwa Morrison, hata mashabiki wa Simba wenyewe wanavimisi kutoka kwa Morrison, kwa sababu kucheza juu ya mpira kwa Tanzania hapa ni kitu adimu sana kutokea.
Kichwa kikubwa cha magazeti katika gazeti la Mwanaspoti hii leo, Morrison Nchimbi wako chini ya uangalizi rasmi. Jonas Mkude abwaga manyanga, wakala wake asema kuna mazito. Hivi ndivyo vichwa vya habari kipindi hiki ambacho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini hili ni gazeti la Mwanaspoti. Nieleze magazeti gani ambayo yanauza sana, na kwa siku wewe katika magazeti haya ya sports unauza kama shilingi ngapi hivi?
Yaani magazeti kwa sasa bwana, biashara imeshuka. Biashara imeshuka kwa sababu gani? Sasa hivi michezo hamna. Na kwa sababu sasa hivi michezo hamna, yani magazeti yanayouzika kidogo sasa hivi ni ya siasa.
Wewe huoni kama ni hofu tu hiyo ambayo unajipa wewe kuwa hakuna kitu ambacho cha michezo ambacho kinaendelea, lakini maisha ya kimichezo ni yale yale yanaendelea kwa kila siku hata kama hizi ligi zimesimama?
Hapana, ni tofauti. Kuna tofauti kubwa kwa sababu wakati kuna michezo inaendelea, biashara ipo. Kwa sababu mtu anataka anunue, angalie ligi leo nani kafungwa, kuna mechi gani imechezwa labda usiku wa jana Ulaya.
Bwana, wewe ni muuza jezi, nataka uniambie kwa siku ligi ikiwa inaendelea unauza kama shilingi ngapi hivi?
Sasa hapa inategemea. Wanachukua chukua tu, yani mbili tatu hivyo hivyo tu, lakini haitoki kama vile kama ile ya kwanza kabisa. Sio jenzi tu, mabiashara yote yake. Sio na watu mjini wamepungua.
Eneo la Keko jijini Dar es Salaam, kama unavyoona nyuma yangu watoto wakiendelea kucheza mpira wa miguu na wakifurahi kile ambacho kinaendelea hapa, na kama umeona hapo goli limeingia, watoto wakifurahi wakikumbatiana. Lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho shule za msingi, shule za awali, shule za sekondari pamoja na vyuo, kutokana na hiki ambacho kinaendelea duniani kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Lakini kile ambacho kimekusudiwa kufanyika ama kimekusudiwa kusimamisha ligi hizi ni mkusanyiko wa watu. Lakini kama unavyoona hapa watoto wakiwa wamefunga shule, lakini hapa wamekusanyika na wakipata burudani ya mpira. Sasa hivi mmefunga shule. Sababu ya kufunga shule ni nini?
Kuna ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Wa corona.
Lakini mmefunga shule kwa sababu ya mkusanyiko, msikutane watu wengi. Lakini hapa mnacheza. Huu ni mkusanyiko au sio mkusanyiko?
Mkusanyiko.
Tulijua njia ya kujikinga kwa sababu ya corona. Ukikohoa hivi hapa wote wanapata virusi zaidi ya 200. Afa corona inaambukizwa kwa njia ya kugusana. Ukimgusana hivi mwenzako amepata corona.
Hapa ni makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kama unavyoona hali ni shwari kabisa, hali imetulia baada ya ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi ya ngazi ya mkoa Kusimama kupisha janga hili la virusi vya korona kupita ili ligi hii iendelee. Hali ni shwari, mipito mipito na pilika pilika za hapa zimetulia kabisa, hakuna, lakini tunaamini hali itaendelea kama kawaida baada ya ligi kuu soka Tanzania bara na ligi zingine kurejea baada ya mwezi mmoja. Jina langu ni Masudi Ramadhani Lihenye wa Azam Sports.
Asante Masudi Lihenye kwa taarifa hiyo mujarabu kabisa. Kwa wachezaji bado kuna mjadala wa namna gani wanatakiwa kuishi kipindi hiki cha mpito ambacho ligi imesimama kwa muda mwezi mmoja. Tumezungumza na baadhi ya wanafamilia wa mpira wa miguu hapa Tanzania, hususan ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Mchezaji anatakiwa kwanza azingatie, kwa sababu ili janga ni la taifa, ni janga la dunia, ili mradi kwamba kila mtu aweze kujicontrol, kwa sababu performance yako inatakiwa na wewe mwenyewe utovyojitunza.
Ilikuwa watu wapumzike mwezi mzima ajili ya maandalizi ya CHAN. Isipokuwa tu tofauti unakuja tunapumzika ajili ya ugonjwa. Ugonjwa unakuja, inabidi kila mtu ende nyumbani. Mwanzo ilikuwa tupumzike kabla, ilikuwa tupumzike kwa kubaki kwenye timu, watu wafanye kazi, tupate maandalizi, kwa kutaka tumalizie ligi vizuri.
Ina maana kipindi hichi ambacho cha likizo, basi mchezaji unatakiwa uwe na mazoezi yako ya ziada, uwe unaweza kukimbia, sio ukae tu. Ukikaa maana yake zile mazoezi yako yote ambayo ulikuwa unayafanya yatakuweza kuharibikia hapo mbele.
Wale ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, kwa hiyo lazima uzingatie kazi yako kwamba ukirudi kazini uwe uko fit.
Kila mtu kwanza akumbuke mimi ni na kazi gani kama mcheza mpira. Mcheza mpira sio nyumbani akaikaa. Ndio kwa maana timu nyingi kama timu zenye zina staff nzuri, wachezaji wanaondoka nyumbani ila waondoke bila kupewa ujumbe.
Sasa nitadili na mazoezi ya tumbo na kukimbia hivi, sababu mara nyingi nakuwa mazoezi kama haya kipindi hichi lazima ufanye ukiwa peke yako.
Tumeweza kuona wachezaji wengi huko duniani wana kitu wanaweka hashtag stay home challenge. Unakuta watu wanafanya mazoezi. Tumemwona Pogba yuko na Linda Manchester United ametengeneza kama kiwanja nyumbani kwake anaita Pogba Arena. Wanafanya mazoezi na wanafanya mazoezi serious, unaona short sprint.
Sasa wachezaji inabidi kwenda nyumbani, sio kwenda kulala. Kwenda kulala, baki nenda nyumbani, fanya mazoezi madogo madogo yanawezekana. Na imani kila mtu atapata nafasi kama mita 10, 15 za kufanya mazoezi mazuri.
Ligi yetu imesimamishwa kwa muda ya siku 30. Sasa siku 30 sio nyingi kwa mchezaji, ili mradi ujijue tu kwamba mimi nifanye kitu gani ili performance yangu isiweze kushuka.
Ligi kuu hapa Tanzania itakuwa ngumu. Watu watakuwa wanatoka kwenye mapumziko, kuna watu watakuwa form imeteremka, kuna wengine watakuwa wamejaribu kubaki na form zao. Kwa timu nyingi itakuwa watu wakija kama timu ziko juu, kama Simba, Azam, Yanga, Namungo, watu watakuwa angalau wanakimbilia kutafuta nafasi nzuri.
Tumepata mtihani mkubwa sana kama sisi tunapenda kuangalia Azam TV kwamba tuna enjoy tukiangalia, hatupati muda kuangalia football, sisi kazi yetu kuangalia mpira. Ina maana ndo hatuna la kufanya kwa sababu ni janga la dunia nzima.
Kwa kweli ni ugonjwa hatari na kila mtu amekuwa akipata mashaka kwa jinsi yeye ambavyo anakuwa amepata taarifa zaidi. Kwa hiyo kuna wengine wanahitaji elimu zaidi ili kujikinga na kuondoa zile hofu ambazo zipo miongoni mwetu.
Tunachoomba tu kwamba Mwenyezi Mungu ajalie maradhi yaondoke ili tuweze kuendelea na burudani zetu za kila siku.
Pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie na ile ambalo linalotukabili hili janga la taifa.
Amin. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Uongozi wa klabu ya Azam FC umeomba radhi mashabiki wake kwa usumbufu waliokuwa wakiupata hivi karibuni wakati walipolazimika kuifuata timu yao kwenye viwanja vya Uhuru na Taifa, huku muda wa mechi ukibadilika kila wakati. Aidha, wameahidi pindi ligi itakaporejea watacheza mechi zake zote za nyumbani uwanjani hapo, kwa kuwa Azam Complex Chamazi iko mbioni kukamilika.
Uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam ukiwa katika hatua za mwisho mwisho kukamilika baada ya kuanza rasmi marekebisho makubwa mwishoni mwa mwaka uliopita. Na kama unaona unavyotazama nyuma yangu, uwanja huu ukiwa katika hatua za mwisho mwisho kukamilika. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mafundi na mainjinia wakiwa wanaweka vipira ili kuhakikisha uwanja huu unakuwa imara. Naungana na Zakaria Thabiti atatueleza hatua ambazo zimebaki katika uwanja huu na nini hasa ambacho kinafanyika hapa kwa hivi sasa.
Kwa hivi sasa hatua ya mwisho iliyobakia ni kuweka vipira unavyoviona. Hivi ndio vinakamilisha hatua ya mwisho ya eneo la kuchezea. Vikikamilika hatua hii, uwanja unaweza kuwa uko tayari kwa matumizi, lakini kwa sababu package nzima ya ukarabati wa uwanja inahusisha mpaka maeneo mengine ya pembeni ya uwanja. Kwa hiyo wakitoka mafundi humu wanakuja nje ya uwanja kumalizia maeneo. Unaona umewekwa hicho kifusi kimeshasambazwa. Hii nyasi bandia iliyowekwa hapa itazidi mpaka kule, itafungwa kule kote kule katika uwanja mzima kuzunguka. Kwa hiyo ikishakamilika hiyo, uwanja unakuwa tayari kwa matumizi.
Uwanja unakuwa tayari kwa matumizi. Na baada ya hatua hizo, nini hasa ambacho kitafuata katika eneo la sehemu ya kukalia mashabiki?
Ukarabati hauhusu huko. Ukarabati uliokuwa ukifanyika sasa ulikuwa unahusu kiwanja. Kiwanja maana yake eneo la kuchezea. Ukijumlisha na majukwaa na kila kitu unakuwa uwanja sasa. Lakini ukarabati haukugusa uwanja, uligusa kiwanja. Na ndio maana umeona zimewekwa nyasi bandia zilizopo sasa ambazo ni za daraja la juu kabisa katika nyasi bandia. Unajua zinatoka kwa generation, wanasema kuna first generation, second generation, third generation, ndio hii hapa ambayo ni generation ya mwisho kabisa ndio imewekwa hapa, na imechukua hatua ndefu kidogo kwa sababu kazi ilikuwa ikifanyika ni kubwa sana, process ilikuwa nyingi, tofauti na nyasi zilikuwa mara ya kwanza. Hizi zina vitu vingi sana vya kuweka hapa chini. Kwa hiyo baada ya kila kitu kukamilika na hatua ya mwisho iliyobakia ndio hii ya kuweka vipira. Hivi vipira vinavyowekwa ni kwa ajili ya kwenda kukaa chini ya hizi nyasi kwenye floor pale, kwenye sakafu yake zinapoishia hizi nyasi, ili kupunguza ule mgongano kati ya mguu wa mchezaji kwenye nyasi mpaka chini kabisa. Kwa huwa zinawekwa hizo, wakati mwingine unaona mpira unaweza kupigwa mpaka kama mchanga hivi zinaruka. Huwa zinasaidia kutengeneza mazingira mazuri katika uchezaji wa uwanjani.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ligi zingine zimesimama baada ya janga kubwa la homa ya corona. Ligi hii inatarajia kurudi kama mambo yatakaa sawa mwezi mmoja baadaye, na nyie mmewapa mapumziko wachezaji wenu kwenda mapumziko, kwenda majumbani. Tutegemee ligi inaporejea uwanja huu unaweza ukaanza kutumika kwa sababu ni mwezi mmoja, na hivyo vilivyobaki ni vidogo, ni hatua ndogo kuliko ile hatua kubwa ya mwanzoni.
Hata kabla ya mapumziko haya yaliyotolewa na serikali ya siku 30, mapumziko tu yale ya CAF, kwa maana kwamba kulikuwa na mechi za kirafiki za kimataifa hapa, mechi za kimataifa za kufuzu kwa ajili ya AFCON tarehe 27 na 30 ya Machi, na baada ya pale kulikuwa na mapumziko mengine ya CHAN. Yale tu yalikuwa yanatosha. Yalikuwa yanatosha, na mechi yetu ijayo ya ligi kuu kama ingekuwa tunaanzia nyumbani tungecheza hapa. Sasa huu mwezi mmoja uliotoka umekuwa tena swala lingine. Tuna matarajio makubwa sana kwamba mechi yetu ijayo ya ligi baada ya msimu kuwa umerudi itafanyikia katika uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Mashabiki wametuvumilia sana, tumekuwa tukiwasumbua sana kutokana na mazingira ya mpira wetu Tanzania. Mechi mara Taifa, mara Uhuru, mara saa 10, mara saa 1, mara saa 8 katika ratiba ambazo zilikuwa zinachanganya. Hayo ni mapito, na bila shaka tulikuwa tunajaribu kuelekeza na walikuwa wakielewa. Sasa tuwaambie tu kwamba uwanja wao uko kwenye hatua za mwisho na bila shaka burudani imerudi nyumbani. Football is coming back home.
Football is coming back home. Azam Complex Chamazi imeiva namna hii. Mapema hii leo kamera mshike mshike viwanjani imemnasa mshambuliaji mahiri wa timu za soka za wanawake za Tanzania Aisha Masaka akiwa stendi kuu ya mabasi mkoani Mwanza eneo la Nyegezi, akitaka kuianza safari yake ya kurejea nyumbani kwao Singida. Aisha ambaye katika umri mdogo amejiwekea rekodi ya kuvitumikia vikosi vyote vitatu vya wanawake kuanzia chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 20 pamoja na senior team ya Twiga Stars, na amekuwa miongoni mwa washambuliaji tegemeo wa kikosi cha Alliance Girls ambacho kinachuana vikali na vinara Simba Queens kwenye kuwania ubingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Akiwa na kikosi cha Under 17 amefunga magoli 5 katika mbio za kuwania kufuzu kombe la dunia kwa wasichana na kuwa miongoni mwa wachezaji watatu vinara licha ya kutupwa nje ya mbio hizo siku chache zilizopita.
Alliance imenitoa mbali. Malengo yangu nilipokuja Alliance ni kucheza kwenye kikosi cha kwanza na kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ili nionekane, na nashukuru Mungu hicho nilifanikiwa, maana nilichokuwa natarajia ni kupata nafasi ya kucheza ili nionekane timu ya taifa.
Hiyo issue ilifanikiwa. Sasa issue nyingine ni kuhakikisha kupata namba kwenye timu ya taifa ili nionekane kwenye vilabu vikubwa vya hapa Afrika. Naweza nikasema ni juhudi za upambanaji na kumsikiliza mwalimu anachofundisha ndo siri yangu kubwa ya kuwa hodari wa hapa Tanzania. Nina furaha kubwa kwa sababu matumaini yetu bado hayajapotea. Sisi tulicheza na Uganda, wametufunga, ndio ni mchezo, ni hali ya mchezo, ila sisi tunaombea TFF wapambane kwa rufaa walioikata ili tuweze tukapata nafasi ya kuendelea, maana malengo yetu bado hayajaanguka. Si ni malengo yetu ni kucheza kombe la dunia. So rufaa ikikubalika na tukashinda hiyo rufaa, Tanzania tunaendelea na mashindano. Mpango wangu, ligi imesimama na kambi tushavunja na kila mchezaji anarudi kwao. Mpango wangu ni narudi nyumbani, naenda kufanya mazoezi ya nguvu kwa sababu nina majukumu ya timu ya taifa. Siwezi nikasema niende nyumbani nikapumzike. Majukumu ya timu ya taifa yananisubiri. So ukienda kuzembea nyumbani utarudi chini ya kiwango chako. Kuhusu coronavirus, mimi ni washauri tu kwamba wajikinge na haya maambukizi ya coronavirus, maana huu ugonjwa ni hatari sana. Ndio maana unaona dunia nzima kila kitu kimefungwa kwa ajili ya huu ugonjwa.
Tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema. Kwa nini?